Ndio? We kaka wewe, kwa nini mnaenda kutotolesha kama hamwezi kutunza damu zenu? Shida iko wapi? Kuna lazima gani ya kujiingiza kwenye mahusiano ambayo huyawezi kuyahudumia jamani? Ni wanaume mna nini? Mmekumbwa na shetani gani kwenye vichwa vyenu? Una roho mbaya sana wewe kaka. Hebu angalia huyo mtoto hapo alipo, amepata mawazo ya kuchukua roba kupita kuokota hizo chupa auze apate riziki yake ya kila siku. Hebu sasa rudisha picha nyuma, kama ungemlea huyu malezi mazuri ukampatia elimu ya kutosha, asingekusaidia ukakuza maisha zaidi ya hayo uliyokuwa nayo wewe? Asingekusaidia huyo? Hivi kichwa chako kina nini? Nyinyi wanaume mna shida gani? Nakuchukia sana, yaani nawachukia wanaume wote wanaefanana na wewe, hawastahili kukaa kwenye huu ulimwengu, maana sio binadamu. Natamani hata wazazi wako wewe wasingekufikisha hapa ulipo, wangekufanya zaidi ya huyu unayomfanyia mtoto wako. Puuzi kabisa wewe, una roho dhaifu, una roho mbaya, hata humjui Mungu. Natamani Mungu akulipe zaidi ya hayo uliyomtendea huyu mtoto.
Mtoto mama yake yashamkataa, baba yake ndo anaugua ukichaa, maisha yake ukiyaona kama naigiza, sometime anaokota makopo ili apate kula, anapitia changamoto, sio mtu mzima, ni mtoto, maji marefu ya ugoko mama.
Usijisikie vibaya, yule ni miongoni mwa wale ambao wanaongea yaliyo mdomoni mwao, huwa hawafikirii cha kuongea. Kikubwa nimefurahi leo nimekuona tena,
Wengine anawasaidia, wakimuona wanamdharau, wengine wakishajipata nabii mtoto wanamdharau.
naamini siku nyingine tutaonana pia, na nimekubali uwe mwalimu wangu.
Hawa ndio binadamu. Katika mapungufu ya binadamu, hii ni mojawapo. Tutaonana siku nyingine, kwa heri.
Vipi? Mbona upo kimya? Maana mimi nimezoea siku zote mpaka unipigie simu ndo nije. Sasa kutoka jana mpaka leo nakuona upo kimya, ndo maana nimeamua kuja. Najisikia mpweke sana.
Sasa mamtu, ni kweli, lakini si unajua sasa hivi sipo sawa, pikipiki inazingua, alafu bosi anataka hesabu yake, na kama unavyojua pikipiki zetu za mikataba hizi, yaani bosi anachohitaji ni hesabu tu. Pikipiki ikiharibika kutengeneza juu yako. Kwa hiyo kila ninavyoendelea kukaa deni linaongezeka.
Kwa hiyo stress zako za kazi nataka kuleta mpaka kwangu mimi. Mimi ambao kwenye stress zako za kazi mimi naingia vipi?
Sawa, lakini nawezaje sasa nikifanya kitu nikiwa na stress, si nitakuwa sipo katika hisia hicho kitu nacho.
Hebu acha hivyo hivyo bana, twende ndani.
Nisikilize basi mamtu, tutaenda siku nyingine. Nitakupigia wewe sasa hivi nenda nyumbani, ila mimi nitakupigia simu, nitakuita siku nyingine. Leo siko sawa, siwezi kufanya kitu nikiwa siko sawa. Tutaenda siku nyingine, ila sio leo, maana
Kwani huko ndani kuna nini hapa kwa mimi nisiingie huko ndani kuna nini?
hamna kitu.
Hebu niache. Niache.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Ulichokifanya sio kibaya, lakini muungwana hatendi. Kabla ya kutenda anauliza kwanza.
Bado sijakuelewa. Nini maana yako?
Yule ulioniona naye pale leo sio baba yangu.
Ina maana yule sio baba yako?
Ndiyo.
Kama sio baba yako, yule ni nani? Maana yake mara nyingi tu na kuona naye, sijawahi kukuona na mtu kama yule hata siku moja, tofauti na yeye.
Ni rafiki yangu tu kama ulivyo wewe, na nimekutana naye kwenye mazingira kama ya kwako wewe.
Lakini mimi nilichokifanya sio kibaya, nimefanya kwa ajili ya kukutetea wewe.
Je, unataka kumjua baba yangu?
Kama ingewezekana ingekuwa vizuri, japo sio rahisi, maana sijawahi kukuona na mtu mwenye umri kama ule, tofauti na yule kaka.
Muda bado. Tafuta namna uende msamaha kwenu, maana amekasirika sana.
Sidhani kama itakuwa rahisi, ila sawa, nimekuelewa.
Kama umenielewa,
Ah, nabii mtoto huyo.
Asante. Samani, kuna jambo kidogo nataka unisaidie. Nahitaji msaada wako mkubwa tu. Huyo binti tunamtafuta na sisi tulioko hapa ndio wazazi wake. Sasa sijui umewahi kupokea mtu design kama hiyo?
Anaitwa nani?
Huyo anaitwa Pili Tindwa.
Hapana.
Ah, asante, nashukuru. Twende. Asante. Na.
Dunia, ah, dunia, ah, dunia, ah. Nina mzigo mzito moyoni mwangu, sina hata wa kumwambia, nina siri nyingi moyoni mwangu. Yeah. Maisha tambala bovu.
Unajua sikuelewi. Yaani nimefika kwanza, mlango umechukua muda mrefu kufungua, alafu dakika 10 sasa unalia tu. Maana hiyo plani imeshindikana.
Tumeisha. Karibu. Tumeisha.
Oho. Tumeisha. Mimi nilijua huna plani yoyote, acha mimi nifungwe tu. Mimi bora.
Karibu. Haikuja shemeji yako leo.
Mariamu alisha nje au?
Umeingia ndani.
Mo. Sasa mbona umeshindaje kumzuia? Ah, Mwalimu. Oh. Ah. Oh. Umefanya nini ndugu yangu? Hiki nini sasa ukifanya Mo? Imena plani yako ndo Mariamu kumfanya naye ajue hii siri. Ah, demu wako yule namjua mtaani. Ah, nishaumbuka Mo. Imekwisha.
Karibu. Karibu. Karibu, sijali. Mimi nitaongea naye na naamini atanielewa tu.
Mo, hiyo ni mwanamke wako, inawezekana.
Sawa, nakuelewa.
Sawa, mimi ni mwakilishi kutoka shule, lakini pia ni mwalimu wa binti yenu Pili, na nimekuja kufuatilia mmefikia wapi kuhusu jambo la binti yenu Pili.
Mimi nakushukuru sana mwalimu. Kiukweli tumeshazunguka sana sehemu tofauti tofauti, na hatua ya mwisho tulipomalizia tumemalizia na hata kituo cha polisi tumeenda kutoa taarifa hizi. Walichotueleza watatupa mrejesho na wanalifanyia kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, mimi nipo na mke wangu tunatafakari kwa sasa tuanzie wapi tena baada ya haya. Kikweli kichwa kinauma.
Unaonaje tungeenda kwa mwenyekiti wa kijiji? Huenda anaweza akatafuta vijana na akatusaidia kumpata binti yetu.
Sio wazo baya mwalimu. Kwanza nikushukuru kwa wazo lako na ushauri wako pia. Mimi nadhani tulifanyie kazi hilo.
Unataka kunieleza nini juu ya dhambi uliyoifanya? Unataka kuniambia nini wewe?
Mimi sio dhambi yangu, sio mimi, sio mimi.
Sio wewe, sio wewe uliyefanya. Ni nani aliyefanya? Hmm? Nani aliyefanya? Ndani kwako, chumbani kwako, kitandani kwako, kitanda ambacho nalala mimi na wewe, unakuja kumleta mwanamke mwingine, unakuja kulala naye, alafu unakuja kuniambia sio wewe.